Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe chama la wana hilo hapo, ujionee maudambu dambu na vitu vingine. Huu ni msimu wa Sabasaba, nafasi pekee kabisa kwa mfanyabiashara kutumia channel hii kujitangaza, au vipi? Na ni nafasi yetu vile vile kurudisha hiki ambacho tunakifanya kama faida kwao wafanyabiashara, kuwapa platform hiyo kujitangaza, ni kujimwaga tu. Tukiwa bado kwenye chemba hii ya wanawake wafanya biashara kwenye banda lao hili, na wamejitokeza kwa wingi sana. Hawa ni upande wa mavazi. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Ndimyake Jioni Mwakipesile.
Nimependa jina, rudia tena.
Naitwa Ndimyake Jioni Mwakipesile, mkoa wa Mbeya.
Kutoka Kagera ama Mbeya? Ah, Mwakipesile, yes, Mwakalinga.
Mwakalinga yote ya kwangu.
Oh, mwenyewe hizo bidhaa ndio unazishona mwenyewe.
Natengeneza mimi mwenyewe.
Na muda gani kwenye kazi hii?
Kama miaka 5 6 hivi.
Sabasaba mwaka huu vipi mwitikio wateja?
Tunaona wameitikia kidogo. Kwa sababu bado tumeanza tarehe 28. Kwa hiyo bado mpaka kilele ikifika tutajua wamekuja wengi au sio wengi.
Sawa sawa.
Ndio tumeanza.
Tutajie bidhaa zako baadhi.
Hapa kuna kacha hivi vya mezani, hizi heleni, mabatiki, kuna mashati, manguo, kuna kitu ambacho ni cha asili mkoani kwetu ni mikeka.
Mkeka. Zama kwenye mkeka kule picha ionekane. Mkeka shilingi ngapi?
Kuna 50,000, laki, 60, 70.
Mkeka wa kupiga mwezi mtukufu ule nini ama mambo ya kufuturu. Tari.
Au sio?
Nakubali. Unapatikana vipi wewe siku nyinginezo?
Mimi napatikana Tabata Barakuda
Na namba zako?
na business card.
Nitaje namba hapo watu wao.
Namba 07 15 38 64 72.
Naomba hiyo business niondoke nayo. Tukio moja linafuata muda si mrefu, nakaa kwenye mkeka pale. Na huku unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Erika John Kyando, ni mzaliwa wa Njombe, lakini naishi Dar es Salaam na biashara zangu nafanyia.
Unataka kutoka kwenye TV? Hebu onyesha atoke kwenye TV huyo mteja. Amesema atoke kwenye TV. Unaitwa nani brother?
Jede Mzee Matinde.
Jeden Mjematinde.
Mzee Matinde.
Safi. Miwani kakununulia nani?
Baba.
Baba. Hapo utamwambia kununulia nini Sabasaba?
Sabasaba.
Yeah.
Vitu.
Vitu mbalimbali. Madaftari nini? Safi. Pamoja. Tuendelee. Mteja wako nitoka ongea naye.
Karibu.
Unatoa huduma gani?
Mimi ninatengeneza na kuuza batiki pamoja na vitenge
Tiki za hapa hapa home.
hapa hapa Tanzania kama hizi hapa pamoja na vitenge.
Hizo batiki mnazitengeneza wenyewe ama mnanunua kutoka nje afu ndio mnakuja kutengeneza vitenge?
Hapana, hizi batiki tunatengeneza wenyewe.
Tumia nini kutengeneza batiki?
Tunatumia kitambaa pamoja na rangi, ni sisi wenyewe ndio tunachanganya na kutengeneza.
Madera vipi wewe?
Madela hapana, sisi hatuuzi madela, tunauza vitu vya kutoka kwetu, asili ya kwetu.
Dera latoka wapi?
Dela linatoka nje.
Dera yake wewe si la hapa hapa.
Hapana, vijola. Hatutengenezi vijola.
Sasa kwa nini usitengeneze? Ndio biashara hiyo.
Hapana, sisi tunatengeneza batiki asili ya Mtanzania.
Sasa kwa nini usitumie batiki kutengeneza dera yake?
Ni kweli ipo vitambaa fulani tulikuwa tunanunua wakati fulani.
Dera laini sana.
Vile vitambaa vilaini tunatumia kutengenezea tunatia rangi za batiki, lakini haipendezi kama ambavyo tetron inapendeza. Inakuwa kama vile imepauka fulani hivi, haipendezi.
Safi. Unapatikana wapi siku nyingine?
Mimi napatikana Machinga Complex. Kwenye namba zangu za simu ni 0715260530.
Mashati pia tunatengeneza.
Mashati pia yapo kama unavyoyaona pale.
Safi, hao wamejipanga.
Mashati.
Mashati na batiki nini, ukija hapo unapendeza. Sio Mnigeria, ni Mtanzania. Safi, hiyo nimeipenda hiyo. Hapa vipi, hatuzungumzi? Huku shughuli bado inaendelea, mama akiwa anafuma anashona shona pale nini. Hapo ulikuwa unafanya nini?
Okay. Hapo nilikuwa natengeneza baadhi ya nani bracelet za mkononi.
Ukitaka mtu anakutengenezea hapa hapa, unamtengenezea.
Namtengenezea akitaka kuleta design yake pia namdesignia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tabitha, ila ya nani jina la biashara inaitwa Tabitha African Culture.
Tabitha African Culture. Na umeona picha yake alivyopendeza Tabitha. Bwana Tabitha Kumbe mambo makacha ukitupia hiyo unawaka eh?
Kama una kitchen party yako, send off, una kudesignia unavyotaka, na una kudesignia.
Patikana wapi?
Napatikana Tabata, Chama Segerea.
Namba yako ya simu.
Namba yangu ya 0714317068.
Bei si che kabisa.
Bei nzuri kabisa, tuelewana, hamna shida. Kuna material ya Nigeria, kuna gemstones, tuna material ya kawaida ya mbao, ya plastiki, kila kitu utapata hapa. Karibu.
Bei kitonga, telezo. Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mambo yako vipi?
Mambo poa, niko na biashara hapa.
Ukasema Sabasaba isikupite uje.
Hainipiti.
Ukatuletea nini?
Hapa nimewaletea vikoi ambavyo natengeneza mwenyewe. Sitengenezewi na mtu.
Okay.
Naenda kununua material.
Na macho yanaona haya.
Macho, nakuona vizuri tu.
Safi sana.
Nakuona vizuri tu mpaka nikatengeneza hiki hapa. Unaweza hata ukanunua ukampelekea mama. Angalia. Mwanamke wa Afrika yupo. Natengeneza mwenyewe.
Umechora wewe?
Huyu mwanamke kwa kweli huyu sikumchora, nimechukua kwenye vitenge vile vya mwanamke wa Afrika. Ile siku ya mwanamke ndio nikakichukua. Lakini huyu mzuri nimechora mimi, hizi nimechora mimi. Zote hata hizi hapa.
Mama safi sana. Shilingi ngapi bei yako?
Bei chetu 15,000 tu. 10.
Che kipindi cha Sabasaba.
Ikipita Sabasaba bei ni hiyo hiyo.
Wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana Sinza madukani au mawasiliano pale kwenye soko la mawasiliano Kizimba namba 40.
Simu 2000.
Simu 2000 pale.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Tuzie Matias Muze au Dorcas General Enterprise.
Dorcas General Enterprise. Ime sound good. Shukrani. Huku bado watu wanajaribu jaribu huku. Tutazungumza mambo eh? Habari ya hapa.
Nzuri, habari ya kazi.
Niambie vitu vyako vinatofautiana vipi na vinginevyo?
Vitu vyangu tofauti yake ni vya kwangu vina ubora zaidi kabisa kabisa, kama unavyoona.
Kweli?
Unaona batiki yetu hii, tunatengeneza batiki nzuri kama hii ya kiwango. Tuna batiki nyingine hizi nzuri, lakini bado tuna design mashati kama haya. Unaona shati kama hii, hii ni tofauti na wengine. Sijajua huko mlikopita kama mmeziona, lakini
Mimi tumeona hapa ndo mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza tunazo nyingi, tunatengeneza kwa ubora. Hii shati anavaa mtu yoyote.
Na unaweza ukavaa mara kwa mara ama ndo mara moja hiyo?
Hapana, unavaa mara kwa mara na haichuji wala haifanyi nini. Ni shati moja nzuri, naweza nikaifungua ukaiona.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Jenny Simon Ndeto, kampuni yangu inaitwa Jesano Batiki.
Na kampuni yako?
Mimi natokea Mwanza. Yeah.
Da, una ofisi?
Da, sina ofisi.
Tumia haya maonyesho kuja.
Tumia haya maonyesho pia nimekuja kujitangaza.
Unaitwa nani? Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0755 713 263.
Mungu akubariki sana. Kutoka Mwanza, yeye kuleta sato ameleta mambo ya kuvaa. Safi. Unaitwa nani bi mkubwa? Shikamoo.
Marahaba, mi naitwa Mama Lilian Madondola.
Hizi pipi zinaruhusiwa kula hapa ama?
Unakula.
Mambo ya kuonja Sabasaba. Ngoja kwanza nigonge pipi kwanza. Lilian nimeniambia eh? Okay. Ukija hapa unaonja na pipi.
Ndio, tunawakaribisha wateja kwa pipi kwanza. Shakula alafu wanaangalia vitu wananunua, si ndio? Yes.
Hapa na nini na nini hapa?
Mimi natengeneza shanga za kuvaa shingoni na hereni na bangili vya kuvaa mkononi na hivi vyungu vya kupandia vya kutengenezea maua.
Onyesha chungu hiki cha kuonyesha maua cha nyumbani. Hata ndani nakaa.
Ndani ndio inakaa inapendeza kwa sababu hii inatengenezea taulo. Hii ni chungu ambacho nimetengenezea taulo.
Ah, hata nimeona ya material haya.
Nimetumia white cement, nikakoroga, nikavalisha kwenye taulo, nikaanika juani, ikatokea hivi, nikapaka rangi.
Chungu cha taulo.
Taulo hili. Si unaliona?
Mama unatisha. Siku nyingine unapatikana wapi?
Napatikana Makumbusho, kituo cha basi, mkabala na kituo cha basi.
Kampuni yako inaitwaje?
Inaitwa LCC Culture Products.
Namba za simu?
0673 055 654.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na wateja wengine kule. Miwani pia mnauza hapa? Umeamua tu kudamshi. Safi. Tuingie huku. Tunaweza kuzungumza ama tunavaa tu? Tunaweza kuzungumza hata dakika moja. Habari yako mama?
Nzuri.
Mama Kimasai? Ama umepiga tu vazi la Kimasai?
Mimi ni mama wa Kibarbaiki.
Bye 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 bye. Eh bana, mimi nilijua ni yule ni mtu kule bwana. Kumbe ni sanamu.
Haya. Ehe, mama Kibarbai umetuletea nini?
Mimi naitwa Paulina Longu, nimetoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang. Nilicholeta, nimekuja na nguo za kitamaduni na ni mwanakikundi ambaye tunatengeneza nguo za kiasili. Tunatengeneza mashuka ya kiume, tunatengeneza kaptula kama unavyoiona hii hapa, hiyo kaptula. Alafu tunatengeneza nguo za kike ambazo sasa hivi tunatumia vitambaa badala ya ngozi, kwa sababu upatikanaji wa ngozi huwa unakuwa ni mgumu.
Kwa hiyo sasa hivi mmekubali kwamba tunaenda kwenye nguo si ngozi.
Tunaenda kwenye nguo,
Maana nyinyi ni wazee wa ngozi, umeweka kijingozi chako pale.
lakini tunaenda na vyote, kwa sababu ukienda na kimoja utakuwa umepoteza asili hasa.
Yes, safi sana.
Kama unavyoona pale kuna ngozi halisi, lakini kuna nguo ni kama hii niliyovaa ambaye ni ya kitambaa, viko pale mashati Sarenan Group
Safi. Kampuni yako inaitwaje? Sarenan Crew. Namba zenu?
0784 95 51 14 19, sorry.
Safi. Tofauti na hapa. Tofauti. Wewe una nini?
Habari, naitwa Mwajuma Saidi kutoka Kitifu Limited. Sisi tuna design nguo pamoja na kushona uniform za mashuleni, mahotelini, mahospitalini na kadhalika, pamoja na kanzu kama hizi mnazoziona
Umeona ile jamaa kule nyuma mmependeza.
pale, kama hayo 100,000.
Shilingi ngapi kanzu kama hiyo? Nzuri, material safi eh?
Kiwanda kinapatikana Kigamboni.
Mngemvisha na kofia huyo mjomba.
Inshallah. Karibuni sana.
Tengeneza wenyewe.
Tuna design pamoja na kushona wenyewe.
Namba zenu?
0655 56 56 92.
Ndio Kitifu Limited.
Kitifu Limited.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mashallah, mashallah. Banda la wanawake lina mambo mengi, hadi kanzu inapatikana. Huku tunapanga panga nguo, mashati ama ni nini
Hii ni mashati tunatengeneza sisi mimi naitwa Upendo Arts, natokea Mwenge Vinyagoni. Ninahusika na mambo kama matatu. Jambo la kwanza natengeneza mashati kama hapa, nina kiwanda. Jambo la pili natengeneza vitu vya kacha kama hivi. La tatu ni mchoraji. Karibuni sana. La nne tuna picha za ukutani, ni pambo.
ambazo unachora mwenyewe. Ya
Kiwanda nacho cha kutengeneza picha kama hizi. Picha kama hii ni bei rahisi sana, ukiweka kwenye nyumba yako. Hii ni 40,000 za Kitanzania.
sasa 40,000. Kwa nini mwana ghetto lisipendeze kwa picha kali kama hii?
Nimeshangaa.
Taja namba yako ya simu.
0755 25 79 97.
Safi. Duka namba 32D. Twende bi mkubwa Morogoro bila kupanda gas ndani ya Sabasaba Morogoro hii hapa.
Sabasaba umeingia Morogoro.
Twende Morogoro, kuna nini nakushikia?
Asante. Kwa jina naitwa Asha Kapagara. Jina la kampuni ni Mama Harima African Fashion. Tunatokea Morogoro. Tunahusika na mavazi ya aina mbalimbali kuanzia kina baba, kina mama na watoto pia. Hizo ndio bidhaa ambazo tunashughulika nazo.
Na nguo unashona mwenyewe.
Nguo nashona mwenyewe, nanunua tu material na design kwamba hii niweke shati, hii niweke ya mama, hii niweke ya msichana, hii niweke ya mtoto.
Na hizo hereni umenunua?
Na hizi hereni nazitengeneza mwenyewe kwa kutumia nyuzi zile za kufumia masweta.
Umependeza kweli.
Asante, asante.
Taja namba yako kiwanda chako.
Namba ya kiwanda changu si niwapatie na nyinyi business card.
Unaweza ukaitaja kama unaikumbuka.
Oh, ni 06 kuja kwanza. Ni 0655 89 33 07.
Morogoro ndani ya Sabasaba, Dar es Salaam,
Banda la TWCC.
TWCC. Mwisho kabisa kushoto pale. Morogoro hii hapa. Asante. Eh bana, bado tunaendelea hapa. Bila shaka leo tupo hewani eh? Safi. Hapo pana nini na nini? Jitambulishe.
Okay, naitwa Monica. Hapa tuko na shampoo, castor oil pamoja na sabuni ambazo ni natural. Hizi zinatibu matatizo ya ngozi, especially wale wenye pumu ya ngozi, chunusi, fungus, miwasho na harufu mbaya.
Safi sana. Hii ni nini?
Hivi hapa ni pipi, lump sugar. Hivi ni kwa ajili ya wanawake wale ambao tunapata shida kidogo za feelings, kwa sababu most of the time sisi wanawake hatuko ready kwenye lile tendo, lakini wenzetu 24 hours wapo active.
Kwa hizo ni pipi za kuleta hisia.
Yes, kwa ukitumia hii pipi kule inakusaidia ili kuepusha ile misuguano na michubuko. Yes.
Shilingi ngapi haya mambo?
Hii unapata kwa shilingi 2000 tu na tunakupelekea popote ulipo.
Nyingine unapatikana wapi?
Napatikana Dar es Salaam hapa Mbezi Beach. Namba yangu ya simu ni 0672 25 29 88.
Mimi nisitie neno kwenye pipi hapo. Wewe uko tofauti na huyu? Mpo sehemu moja. Baba moja, mama moja, ila kila mtu peke yake. Nyinyi ni mapacha kabisa kabisa. Mnaonekana onekana hivi. Safi. Bi mkubwa, shikamoo.
Marhaba.
Twende kazi hapa. Ni nani na unatoa bidhaa gani?
Na mimi naitwa Joyce Moshi. Nime product yangu ni brand yake ni jina la Kia.
Kia.
Kiwanda chetu kiko Mbezi Beach Africana. Kisha kama unapanda basi ni pale Rafia, unaingia mkono wa kulia mbele kidogo tu utakuta kiwanda chenyewe kinaitwa Ndenengo Magic Enterprises.
Ni nini na nini hizi?
Hizi hapa ni kuna hand wash, kuna sanitizer ambazo zinasaidia kwa sasa hivi kwa huu ugonjwa ambao wa COVID corona. Alafu na kuna sanitizer ndogo za saizi ndogo mtu anaweza akanunua. Kuna sanitizer za saizi ya kati, kuna sanitizer unaweza ukafunga kwenye hizi vipochi vyako au kwenye hooks mwanamume, ili kama uko una mahali una haraka sana unatoa tu mara
Kama wale ambao wanafunga funguo za gari.
kama funguo za gari unafunga. Alafu kuna vitakasa mkono ambazo wengi wamezoea kama hand wash. Hizi hand wash kama hivyo
Yaani umeona hii, ukiweka hapa pap unatulia, kumbe sanitizer. Hatari.
chini mambo yanaenda.
Haya, namba za simu mama.
Namba yangu ya simu ni 0784 30 68 43.
Mungu akubariki sana. Yes, tunao vile vitakasa mikono nini, mambo ya corona, unanawa fresh kabisa. Na mishumaa ambayo inaleta ndani ya chumba harufu nzuri na kuua mbo. Shosti, niambie una nini na nini, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dativa Chua.
Nani?
Dativa.
Teva.
Ndio.
Okay.
Tuna sabuni za miche kama unavyoziona. Tuna sabuni za asali na tangawizi, kuna sabuni za ukwaju, kuna sabuni za mchele.
Ni sabuni ya ukwaju, mtu unaweza usioge ukaanza kula sabuni, madhara yake si ndio hayo?
Tuna hiyo ni kwa matumizi ya sabuni ya kuogea, kwa matumizi ya nje.
Unaweza ukala
Asali sana hiyo ni nyingine ambayo ni ya kula, ipo tofauti, lakini hapa ni matumizi ya nje ya mwili. Kwa hiyo una apply kwenye ngozi.
na mnatengeneza wenyewe.
Tunatengeneza wenyewe made in Tanzania na raw material pia tunatoa hapa Tanzania.
Kampuni yenu inaitwaje?
Inaitwa Lubasu Soaps Limited.
Tai.
Tunapatikana Musoma Sido area.
Musoma, Musoma huko.
Yes, Musoma mkoa wa Mara.
Lakini mnatuma mikoani.
Tunatuma mikoani na hapa Dar es Salaam pia tunapatikana. Yes.
Okay, namba zenu za simu.
0753 54 21 15. Unaweza ukatupiga simu, unaweza ukatuma message, na pia tuna business card ambayo pia kwa siku nyingine unaweza ukatutafuta. Yes.
Na uzuri wa banda hili, ukija kila biashara, mwenye biashara anakupa business card yake hapa, ili siku nyingine uweze kuendelea kumtafuta. Wadada watatu banda moja, naongea na dada wa pili mrefu mwembamba, maji fulani ya kunde si kunde. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Eva Mwangomo, natokea Musoma.
Wote wa Musoma.
Ndiyo.
Umeleta nini Eva?
Mi bidhaa yangu nilizoleta ni sabuni. Ndiyo.
Sabuni za Musoma.
Sabuni kutoka Musoma. Kuna sabuni kwa ajili ya kuoga. Sabuni hii inatibu mapele, mapunye, mabarango, muwasho.
Na kwenye picha ndo wewe.
Kwenye picha ndio mimi mwenyewe. Yaani natangaza product na mimi mwenyewe naitengeneza, najitangaza.
Na kidoti.
Na kidoti juu. Sabuni hii unaweza ukapata kwenye maduka ya madawa, zinapatikana pale Musoma, Mwanza tunapatikanika, kanda ya Ziwa zote tunapatikanika.
Namba zenu za simu.
Namba zetu za simu 0783075960.
Kampuni inaitwaje?
Kampuni inaitwa Fana Product. Kuna hii sabuni ya ajabu sana.
Sabuni ya ajabu.
Ya ajabu sana. Hii sabuni ni Fana Liquid Round Soap. Sabuni hii unaweza ukafulia nguo unaloweka nusu saa. Ukishaloweka nusu saa, baada ya nusu saa unakuta nguo zako zikiwa safi. Nguo inayotoa rangi na isiyotoa rangi katika beseni moja haziingiliani. Sabuni hii na nguo inang'aa.
Nakubali. Asante. Namba ulishataja?
Namba hii hapa na business card nakupatia. Unaweza ukanisainia na wewe nikapata mawasiliano.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eva Mwangomo.
Eva Mangoba. Na namba umesema ni ngapi ngapi?
0783075960.
Nikimaliza mambo yangu nitakuja kusaini. Ehe.
Shosti naye unaitwa nani?
Naitwa Asha Mohamed.
Asha Mohamed naye kutoka Musoma,
No, kutoka Zanzibar.
Zanzibar. Umeleta marashi ya karafuu au umeleta nini Asha?
Sabuni, tuna sabuni za aina mbalimbali ikiwemo sabuni ya mkaratusi, sabuni ya kahawa, sabuni ya mchele ya liwa.
Sabuni ya kahawa.
Ndiyo.
Dada Asha jamani, sabuni ya kahawa hiyo ikoje?
Hii hapa inasaidia kuondoa mabaka, madoa madoa, yani kiujumla ni inang'arisha ngozi.
Na imethibitishwa na mamlaka.
Ndiyo, imethibitishwa kabisa.
Sabuni ya kahawa shilingi ngapi?
Hii shilingi 2000.
2000.
Ndiyo.
Sabuni ya kahawa, mashallah. Namba zako za simu, kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yetu inaitwa Zaidat Product. Namba zetu za simu ni 0658 90 72 17.
Mashallah. Mungu akubariki sana. Ndio. Business. Yes, nikirudi tutasign. Na sabuni moja umenipa bure. Mambo si ndo haya. Haya, nitarudi baadaye. Tumalize hapa kwanza. Unaitwa nani?
Mi naitwa Zawadi.
Zawadi, unafanya nini hapa?
Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya Glow Africana Manufacturers, kampuni inayojishughulisha na utengenezaji na usambazaji wa bidhaa zinazotokana na nazi.
Nazi. Mafuta.
Kuna mafuta, kuna sabuni.
Sabuni za nazi.
Yes, nataka
Jamani, mbona watu wanatuvuruga? Sabuni ya kahawa, sabuni sijui ya ubuyu, sabuni ya nazi.
ndio ujasiriamali huo. Karibu.
Sana. Kampuni umesema inaitwaje?
Inaitwa Glow Africana Manufacturers.
Namba zenu.
Namba 0758570000.
Mungu akubariki sana. Na kaka naye hapo unamwakilisha nani?
Hapa namwakilisha Fatuma Sobo, ni kampuni inaitwa Faima Product.
Kampuni yake inaitwaje? Nini na nini product zenu?
Hapa product zetu tuna sabuni, sabuni za nazi, tuna mafuta ya mgando nazi, tuna lip balm za nazi, tuna mafuta ya maji ya nazi. Haya ni mafuta mabichi ambayo hajachemshwa, unaweza ukapikia, unaweza ukapaka. Kwa hiyo hii ni multi-purpose.
Hayo hayo una option mwenyewe. Unapikia ama kupaka?
Kwa hiyo hii ni multi-purpose oil. Kwa hiyo unaweza ukapikia, unaweza ukapaka, unaweza ukanywa. Pia tuna aloe vera gel kwa ajili ya kupaka, au unakuta wadada ambao losheni zimewaharibu, amejipaka mafuta ya losheni, kwa hiyo ikawa imemkataa, akakuta imembabua babua, kwa hiyo anatumia hii aloe vera gel. Hii aloe vera anapaka usiku, analala, asubuhi anakuja anaosha. Kwa hiyo inatibu kabisa. Pia tuna natural butter. Hii natural butter ambayo ni mchanganyiko wa mango butter, cocoa butter, shea butter kwa ajili ya kupaka. Unakuta baada ya kutumia losheni kwa anatumia shea butter. Pia tuna lip balm za nazi. Hizi ni lip balm za nazi kwa ajili wa wadada. Pia na sisi wanaume siku hizi
Lip balm ndio lambalamba.
unapaka mdomoni.
Eh bana, namba zenu za simu.
Namba zetu za simu ni 0655 64 56 99. Tunapatikana Tabata Segerea. Karibuni sana.
Nakubali. Bado tupo katika banda la wanawake wafanya biashara, lakini nje hapa kuna banda jinginelo. Jina la kampuni ni African Security and Consultants. Wanatoa huduma za ulinzi na ushauri hawa jamaa. Yes. Haya, unaitwa nani Shosti?
Naitwa Elizabeth Sekijori,
Kutoka kampuni gani?
natokea African Security and Consultants, kwa kifupi tunaita ASC.
Hiyo huduma ulinzi ni huduma gani?
Sisi tunatoa mafunzo ya ulinzi elekezi, lakini pia tunatoa huduma za kisheria elekezi. Karibuni sana.
Safi sana. Mnapatikana wapi?
Tunapatikana Kijitonyama, karibia na ofisi za Millennium Tower. Tuko opposite ya Millennium Tower, tupo pale katika ghorofa dogo hivi linaitwa Interhouse.
Na mapicha picha nini?
Hizi picha ni moja ya training ambazo tushawahi kuzifanya au mafunzo tuliwahi kuyafanya hapa tukiwa na BOT, tulishawahi kufanya hii training. Sawa.
Kwa hiyo mwenyewe ulinzi uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Na ulinzi wa majumbani ama binafsi?
Ulinzi kuanzia majumbani, kwenye makampuni, taasisi, sekta mbalimbali, kwa sababu tunafanya hata tuna train walinzi wa migodi.
Sawa, namba zenu.
Namba zetu zipo hapa katika vipeperushi.
Taja.
Unaweza ukatafuta kwa kupitia namba ya 0767 23 66 16.
Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Sekijori.
KM Mlinzi. Shosti unaitwa nani? Taulo za kike. Kutoka kampuni gani?
Yeah,
Kutoka Kipepeo Pad.
Ndio hizi mnatengeneza wenyewe?
Yeah, hizi zinatengeneza China lakini tunazifanyia finishing Tanzania.
Mnazicheki kama ziko bora nini?
Yes, kabisa na package.
Ngapi hii?
Hii bei yake ni shilingi 2500 moja, lakini ndani zinakuwa 11. 2 panty liner lakini 9 ni pedi za kawaida.
Zina ubora gani?
Ubora wake ni hivi, kwanza zimetengenezwa kwa cotton. Kwa hiyo zina uwezo mkubwa wa kufyonza uchafu. Na uchafu unapokuwa unafyonzwa, imetengenezwa, kuna layer imetengenezwa ambayo inaizuia kublock uchafu usirudi tena juu. Ina maana hata ukiwa imefyonza uchafu mwingi kiasi gani, bado ukibonyeza unabaki bila unyevu, unabaki kuwa mkavu kabisa kama inavyoonekana hapa. Umeona?
Huduma ni nzuri sana hiyo. Namba zenu za simu.
Namba zetu za simu ni 0714 793161 au jina langu naitwa Lucy.
Umesema unaitwa nani wewe? Moja au nyingine unasema au.
Au ni 0719 116367.
Mungu akubariki sana. Tukiwa bado katika eneo hili, banda la wafanyabiashara wanawake, nje kuna huduma nyinginezo mbalimbali. Rais Mama Samia juzi alitoa ushauri kwa BOT kutumia blockchain technology na
Cryptocurrency.
cryptocurrency. Mama yangu, hizi lugha za watu. Nirudie, blockchain technology na cryptocurrency. Hii ndo nini? Kwa sababu mwenyewe umenivuruga.
Hii ni teknolojia mpya ambayo inabidi tuifanyie kazi. Ukiangalia, ukisikiliza hotuba za Mama Samia Suluhu alipokuwa anazindua bunge, alipokuwa anaongea na wanawake Tanzania, na juzi juzi hapa alipokuwa anafungua tawi la Benki Kuu, alisema kwamba sasa hivi dunia iko kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa kwenye hizo teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda, teknolojia mojawapo ni blockchain. Watu wengi wamesikia kuhusu Bitcoin, lakini hawajasikia kuhusu blockchain. Ni sawasawa na kusema watu wengi wamesikia kuhusu Facebook na hawajasikia kuhusu internet. Kwa hiyo sisi kama BlockTech tuko hapa maeneo ya Sabasaba kujaribu kuwaonyesha watu kwamba sio tu kwamba kuna Bitcoin. Watu wengi wametapeliwa na hii Bitcoin. Tuko hapa Sabasaba pia kuwaonyesha watu kuna kitu kinaitwa blockchain na kuna fursa nyingi kwenye blockchain ikiwemo ajira mpya. Vijana hawana ajira, lakini zinakuja nafasi za kazi mpya zinazotaka watu wanaojua hizi teknolojia za mapinduzi ya nne kama blockchain. Na vijana wanazikosa hizi nafasi za kazi kwa sababu hawana taarifa.
Hiyo blockchain inatoa taarifa gani?
Vijana wanakosa nafasi za kazi kwa sababu hawana ujuzi wa hiyo blockchain.
Ndio, tuambie hiyo ni ujuzi gani, teknolojia gani yani?
Sasa hii blockchain ni teknolojia kama zilivyo teknolojia zingine na tayari inatumika makazini. Sasa ina maana kama huna ujuzi wa hizo teknolojia.
Kazini inasaidia nini? Kusave data ama ni internet?
Okay, blockchain ni mojawapo ya database. Database tulioizoea, system administrator muda wote ana uwezo wa kufuta data. Lakini blockchain ni database ambayo huwezi kufuta tena zile data. Kwa hiyo inaifanya taasisi kuwa imara zaidi na inapunguza wizi kwenye taasisi. Lakini tukija upande wa application mojawapo ya hiyo blockchain ni hiyo Bitcoin ambayo watu wengi wanaijua hivyo, na kwa kutumia hii Bitcoin watu wengi wametapeliwa. Lakini basi kumbe tukiwepo hapa tunaweza kutoa elimu ya namna ya kuwafanya watu wasiendelee kutapeliwa, bali wazione fursa zingine ambazo ni halali.
Kwa nyinyi hapa mnatoa huduma ya elimu kuhusiana na hiyo.
Tunatoa elimu na tayari tumeandika hichi kitabu kikiwa ni kitabu cha kwanza Afrika cha local language, kinaitwa Jielimishe kuhusu Blockchain. Kwa hiyo tunatoa elimu ya viashiria vya ule utapeli ili watu wasiingie tena kwenye utapeli, lakini mtu atakapoielewa hii teknolojia ye mwenyewe atajionea fursa mbalimbali.
Sawa, banda lenu linaitwaje?
Hili banda letu linaitwa BlockTech au wengine wanaliita banda la Bitcoin.
Sawa sawa, namba zenu za simu.
Namba zetu za simu ni 0742 042 550.
Nilikuwa naongea na nani hapa?
Ulikuwa unaongea na CPA Sandra Chogo. Watu wengi wananiita kama Mama Blockchain Tanzania.
Sandra Chogo.
Sandra Chogo, Sandra Chogo.
Sandra Chogo ya Kichogo. Kwa sababu una Kichogo? Nakubali. Kwa huduma ambayo anaitoa. Sasa bado tunaelekea kwenye banda hili la wanawake wafanya biashara wanawake, na tukimaliza huu mstari hapa nakutana na bi mkubwa.
Bi mkubwa, shikamoo bi mkubwa.
Marahaba baba, ujambo?
Unatuuzia nini Sabasaba mwaka huu?
Hapa Sabasaba mwaka huu nimewaletea kitu kipya sokoni. Kuna ya kinaitwa mvinyo wa matunda mchanganyiko, wa matunda mchanganyiko au mixed fruit wine ya ambayo ni hapa.
Kipya sokoni. Na nimependa hiyo package umeivalisha nini?
Umependa? Ndio maana yake ya kwa sababu kitu kipya sokoni lazima kije kionekane, eh?
Safi, kampuni yako siku nyingine huduma zinapatikana vipi? 8,000.
Hapa 4,000.
Hapa 4,000.
Njoo uonje, hata wine uonja. Yeah.
Ehe, namba zenu za simu.
Namba zetu za simu ni 0767 450 262.
Umesema unaitwa kampuni gani?
Kampuni Eliesh Group toka Musoma Mara.
Mambo fulani ya Musoma. Shukran sana.
Bado tuna pilipili vile vile, tumewaletea appetizer kama ya chachandu. Kuna chachandu hapa, hapo tuna mango piko, tuna mbilimbi piko, vile vile tuna jamu ya mkate, jamu ya mchanganyiko wa matunda.
Mama akubariki Mungu. Asante sana. Twende ndugu yangu tumalizie hawa ndugu na jamaa. Kiacha mbali vyakula, nguo, kuna kunywa vile. Wewe unatufanyia nini bi mkubwa?
Mimi kwa jina naitwa Nchira Petro, nimetoka Mwanza, natengeneza waini ya Rosella na nimekuja nazo hizi ili nizitangaze product yangu.
Ango, karibu.
Asante.
Ina ubora kiasi gani?
Karibu baba.
Ina alcohol 12 na nimejifunza mafunzo nimepata SIDO.
Wewe mwenyewe unaonja hiyo?
Naonja hata nikaonja.
Iko fresh. Iko fresh fresh.
Iko fresh.
Namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0752 19 66 59. Karibuni sana wateja viwanja vya TWC za Sabasaba kwenye.
Shukrani sana TWCC. Unaitwa nani na wewe?
Mimi naitwa Najma kutoka Dani Wine.
Najma. Na hiyo sauti imesababishwa na hiyo wine ulivyokunywa ndio ikalegeza sauti.
Kabisa kabisa.
Kweli?
Kweli.
Dani wine mna tofauti gani na wine nyingine?
Kwanza wine yetu sisi ni nzuri. Hii hapa inaitwa Sacramento.
Sacramento.
Yani ni sweet kabisa.
Eh?
Sweet yani. Na hii inaitwa semi sweet. Hii sio sweet kama ile, ina utamu.
Utamu nusu.
Yani kitu kingine, yani hii wine yetu ukinywa asubuhi ukiamka hauna uchovu. Yani sio kama wine zingine ukinywa. Na pia hauna harufu mbaya ya mdomo. Yani hunuki mbaya ya kabisa.
Mdomoni. Mtu hawezi kushtukia kama umegonga wine. Okay. Ehe, namba zenu za simu.
Tunaweza kukupa business card yetu.
Yes, na pili pia uhitaje namba hiyo ili mtu aweze kujua.
Okay, 07 59 85 59 76.
Sawa sawa. 0759895976.
Yeah.
Inaitwa Dani Dodoma.
Dani Wine kutoka Dodoma. Yeah.
Wewe umetoka Dodoma hadi huko.
Tumekutoka Dodoma mpaka huko.
Nakubali. Shukrani sana. Ehe, na shosti wote Dani Wine.
Mimi naitwa Adelina. Kiwanda changu ni Eliza Emma Product. Natengeneza wine ya apple. Niko Kimara Suka.
Apple wine.
Apple wine, matunda nayafuata Njombe, nayasafirisha mpaka hapa. Kwa hiyo hii ni wine ya apple inapatikana Dar es Salaam, ni wine ya apple peke yangu ninayotengeneza. Ni nzuri sana.
Peke yako.
Peke yangu.
Wateja vipi?
Ndio nawatangazia kama hivi.
Kwa sababu bidhaa mpya ina alcohol.
Ni mpya. 13.5.
Sio sikizunguzungu hiyo.
Unakunywa kwa kiwango glasi kama hii hapa.
Safi sana. Namba zako za simu.
0713119159.
Sawa sawa. Na brother nayo una bidhaa gani?
Sisi tuna viungo vya kupikia pamoja na appetizers.
Ha?
Kwanza kwa majina naitwa Baraka Foya. Sasa hapa tuna tomato curry, tuna mbilimbi ya pilipili, garlic ginger paste, hapa kuna pilipili kali na hapa kuna mango pico.
Ni vitu fulani ambavyo vinatia ladha kwenye ama kuongeza chachu ya kula.
Vinatia ladha. Vinaongeza chachu ya kula, mfano kama garlic ginger paste inaongeza mvuto na hamu ya kula.
Sawa sawa. Namba zenu za simu.
Namba zangu za simu 0752 095208.
Aneza Product.
Hizi ni Anis Products.
Anez Product.
Anis Products.
Sawa.
Pia tunapatikana kwenye barua pepe anisproducts@gmail.com.
Na bi mkubwa ni mteja ama naye ndio uko hapa hapa Anez?
Hapa hapa.
Au wewe ndo Anis mwenyewe?
Mimi ndo Anis mwenyewe.
Mashallah, Anis, umekuja kuangalia bidhaa zinavyouzika.
Zinavyouzika hapa kwa siku ya Sabasaba.
Ripoti inasemaje kwa siku mbili hizi?
Tunajitahidi, bado wateja hawajachangamka, tunategemea siku mbili tatu watakuwa wengi.
Na mnatengeneza wenyewe?
Wenyewe, na tuna kiwanda kabisa.
Kiwanda kiko wapi?
Kiko Mbezi Mpigi Magoe.
Pigi Magoe, Mbezi. Bana, huyu ndo mama Anis mwenyewe ameleta product hii.
Magoe Mbezi.
Kwa hiyo ni vizuri kusogea, na namba za simu brother Baraka ametaja hapa. Unamvutia waya muda wote, delivery sipo.
Delivery ipo.
Mungu awabariki jamani.
Amina.
Safi. Haya, tumekwenda tumezunguka. Brother, kula tano kwanza. Unaitwa nani? Jina lako nani?
Steven Aule.
Eric Steven Nauya.
Afu alijiunga
Yes. Unanijua ni jina langu eh?
na kuonaga kwenye TBC.
Okay. Unafurahi unavyoniona? Kwa hiyo leo umefurahi. Umekuja na nani? Na dada mama?
Nakuja anko, dada, mimi na dadangu
Safi sana. Unasoma wapi brother?
Mount Kibo
Mount Kibo. Darasa la ngapi?
la tatu.
La tatu. Safi sana. So umenipiga naye picha eh? Piga naye picha basi hapo. Tucheki kule kidogo na brother eh. Mshikaji wangu huyo. Yeyo. Haina noma, usome brother. Kula tano tena. Nakubali. Unaitwa nani hapo?
Naitwa Happiness Mabula kutokea Mwanza.
Tokea Mwanza. Mabula hiyo imesound kimwanza kabisa. Haya, Mwanza wameleta nini Sabasaba Dar es Salaam?
Sabasaba Dar es Salaam. Kutoka Mwanza tuna mafuta ya alizeti, tuna korosho, tuna asali, tuna dagaa, tuna pilipili, tuna peanut butter, tuna korosho, tuna majani ya chai. Karibuni sana.
Ili yote banda Mwanza.
Tuko tofauti.
Kwa tofauti. Ne, Mwanza nimeona dagaa. Sato vipi?
Sato kwa kipindi hiki, sato ni wa shida sana.
Kampuni yako inaitwaje?
Happy Food
Namba zenu sasa.
0767 27 08 25.
Dagaa fresh unatafuna, unapiga na
Yaani wako tayari kwa kuliwa, mchawi ugali tu hapa.
mchawi ugali. Lakini hata bila ugali si unatafuna? Nakubali sana hapa. Kula tano. Haya, bi mkubwa niambie jina nani? Umetabasamu ama umefurahi? Ni kutabasamu ama kufurahi?
Nimefurahi sana.
Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Asia, natokea Kilanda Company.
Kilanda Company ambayo inatengeneza nini?
Sisi tunahusika sana na vitu matunda makavu, ambayo sana sana ni kwa ajili ya afya zetu.
Matunda makavu. Natafuna.
Hapana, tunakausha. Tunakausha wenyewe, tunapeleka sokoni.
Safi sana. Namba zenu za simu.
Namba zetu za simu ni 0713 15 89 55.
Uko tofauti bi mkubwa na hawa eh? Wewe unaitwa nani bi mkubwa?
Mimi naitwa Rehema Isaac Patrick, nimetokea mkoa wa Morogoro.
Yes. Morogoro mpaka Dar.
Morogoro mpaka Dar.
Kisa na mikasa kilichokuleta.
Kisa na mikasa kilichonileta, mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo nimekuja kushiriki kwenye maonesho ya Sabasaba ya kitaifa kwa ajili ya kujipatia kipato kwa bidhaa nilizonazo.
Inaitwa Eden Products.
Product.
Hii mtunduru ndo nini?
Hapa ninajishughulisha na majani ya chai ya asili ambayo tumetengeneza na mimea dawa. Haya majani tumeyatengeneza na mimea ambayo ni tiba. Kwa maana hiyo, unapotumia chai ya haya majani unapata faida mbili kwa wakati mmoja. Unapata faida ya kwanza, kwanza chai ni tamu, hata kama upendi chai utakunywa, hata kama haina sukari utakunywa. Faida ya pili ni tiba, maana mimea tuliyotengenezea ya majani ni dawa. Kwa hiyo unapokunywa hii chai,
Mimea kutoka milima ya Uluguru.
yes, tumetengenezea na mchaichai, mdalasini, iliki, karafuu, tangawizi na majani ya huo mti unaoitwa mtundula.
Hiyo so kuleta bomu ile.
Kwa vyote hivyo hapana. Hapana. Yaani ni nzuri mno, utafurahia.
Zaidi ya majani ya chai una nini?
Faida upande wa chai sasa, inasaidia wale wanaosumbuka na pressure, vidonda vya tumbo, kisukari, inaondoa uchovu haraka sana ndani ya mwili zaidi hata ya panado. Inasaidia wanaosumbuka na gesi, tumbo kujaa gesi, UTI, ni nzuri mno. Zaidi ya majani ya chai nina dawa ya vidonda vya tumbo.
Bidhaa nyingine?
Ni dawa moja nzuri sana.
Sasa vidonda vya tumbo mna dawa tofauti. Hamna dawa moja. Na wengine wanadanganya.
Hapana, hii ya kwangu anayetaka kujaribu ajaribu. Tena nampa abebe bure, itakapokuwa imemtibu ndo ataniletea hela. Ni nzuri mno, yani ni komesha, inaitwa Ihana kwa lugha ya nyumbani Kigoma. Maana yake komesha.
Yana komesha ihana.
Ihana, maana yake komesha.
Namba za simu.
0763 38 28 18.
Mungu akubariki.
Amen.
Na bi mkubwa naye tambulishe jimwage.
Abe, karibu. Mimi najimwaga, naitwa Amina Hassan Madeleka, mjasiriamali kutoka Tabora, mwenyekiti wa TWCC mkoa wa Tabora. Naam.
Nini kimeletwa?
Kimeletwa hapa asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo, lakini kuna usindikaji wa mboga ikiwemo mchicha, mgagani, matembele, kisamvu, majani ya kunde. Vyote viko hapo vimekaushwa, lakini viko kwenye ubora wake.
Kampuni yako inaitwaje?
Inaitwa Mwangaza Honey and Food Processing.
Namba za simu.
0653 08 94 42. Karibu Tabora.
Kila asali ya Mwangaza unachangamka kama bibi. Unaitwa nani?
Naitwa Rukia Saidi kutoka Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Kwani usiende kwenye banda la Zanzibar?
Lipo banda letu la Zanzibar, lakini tunakaa na mabanda mengine pia kutangaza biashara.
Safi sana. Umetuletea nini?
Tumekuleteni visheti, ubuyu, balfin, macho ya ngamia yapo hapa. Jicho la ngamia.
Jicho la ngamia. He? Jicho la ngamia ndo hili?
Ndio hilo.
Linaliwa?
Linaliwa.
Oya, umeona hii kisheti fulani cha jicho la ngamia. Mama nakubali. Namba zako za simu na kampuni yako.
Kampuni yangu ni Masika Food Product. 0777 49 0844. Karibuni Zanzibar.
Barikiwe, tutakaribia Zanzibar. Haya, na mzee wangu kutoka wapi wewe?
Mimi kutoka Zanzibar huko huko, vitu vya Zanzibar vile.
Na umemwakilisha mama watoto. Kampuni yenu inaitwaje?
Kampuni yetu ni hapa Lefasha Production.
Mambo udambu udambu.
Dambu dambu humu ushakula ubuyu wa ukwaji wa nani wa ushakula wewe?
Vyo ubuyu kashata. Ubuyu wa embe. Nimeshakutana nayo hiyo sehemu.
Ushakutana nayo vizuri. Mimi kama nilikuwa kama unasema kama ufahamu basi nikuonjeshe kama hujawahi kula.
Namba za simu. Hiyo nimekula. Lakini ni vizuri kwa sababu mtu anaona atakuja kuona ubuyu wa embe. Ubuyu wa embe. Safi. Namba za simu mzee.
Namba za simu 077 45 48 35 51.
Taja tena.
07 77 48 50 50 ngapi? 50 35 51.
Safi.
Yep.
0777483551. Mambo fulani ya Zanzibar. Bi mkubwa, habari za hapa?
Karibu. Salama za uzima.
Nzuri. Tuna nini na nini na tunapatikana vipi?
Hapa hivi vitu vimetokea Mwanza, kuna pipi karanga, kuna karanga ya kusaga na kuna dagaa zilizokaangwa vizuri tayari kwa kuliwa. Kuna unga wa muhogo ambao ni mzuri sana kwa ajili ya ugali.
Mambo yako safi.
Mambo yako safi kabisa.
Namba za simu vipi?
Namba za simu 0754 25 26 94. Kampuni yangu inaitwa Mama Kim Product.
Mama Kim Products, usogee dagaa mambo fulani fulani. Alafu hii kitu nilinunua juzi hii. E bana, hii kitu ni kitamu. Tunahitaji hii pipi karanga. Binafsi nimenunua pipi karanga na ni 500, si ndio? Ukila hii brother ama sister utapenda pipi karanga. Ila nilikwambia mambo ya package, eh? Yes, ufanyie kazi. Ehe, umeona umeweka humu. Hii ni kiafsa zaidi. Safi, na bei ni ile ile. Sasa hivi 1000. Shosti, kwa nini umefanya hivyo? Ah, package imekuwa gharama. Tafuta package ya 500. Hii ni kitu tamu sana, pipi karanga. Baadaye nitapita na pipi karanga. Na shosti mambo.
Safi.
Miwani umenunua humu humu kwenye banda hili ama umekuja nalo kutoka nje?
Nimekuja nayo.
Niambie unaitwa nani, unafanya bidhaa gani?
Naitwa Redempta kutoka Moni Food Processing. Natengeneza cookies kwa ladha sita tofauti. Ndiyo. Kuna za chocolate, kuna za mchele, kuna za nazi, za karanga na za asali.
Biskuti za karanga, biskuti za mchele, asali, nazi. Buku 2500 unaondoka na kitu, unampelekea mtoto. Upendo wa baba unazidi na mama vile vile. Namba za simu
0759 09 03 94.
nakubali. Bi mkubwa, korosho package safi nini? Mmegundua nini sasa hivi? Naona package zimekuwa nzuri sana.
Kila kitu kinahitaji ubora na uzuri wa bidhaa ile ambayo unauza, manake thamani ya kitu ni vile muonekano wa kitu kinavyoonekana. Na ndani pia korosho ni nzuri kutoka Tandahimba, tuna korosho nzuri, tuna korosho nyeupe, tuna korosho ya kuchoma, tuna korosho ya kurosti. Hizo zote tunakula korosho nyeupe kama dawa. Korosho nyeupe ambayo haijachomwa, haijarostiwa, hiyo tunakula kama dawa. Na hizi zingine tunakula kama chakula. Mwenye kisukari ama pressure, hataki mafuta, anakula za kuchoma.
Safi. Na pilipili hii
Bado kwanza sijamaliza, pia nina asali. Asali pamoja na masega yake, asali nzuri kutoka Singida. Asali ambayo wewe mwenyewe ukiiona utaipenda, bila shaka naweza nikakuonyesha.
nitaonja baadaye, mtanipasua tumbo nyinyi.
Asali nzuri kutoka Singida yenye viwango, ambayo imeandaliwa kwa ubora mzuri. Pia tuna tangawizi ambayo sasa hivi kwa ajili ya mambo yaliyoko sasa
Corona nini, nimekuelewa. Na hii ni nini hii?
mbegu ya maboga.
Mbegu ya maboga alafu na nini? Hii ni nini?
Hii hapa ni appetizer, pilipili kwa ajili ya chakula na pia kwa vitamin C.
Kampuni inaitwaje?
Hii inaitwa Nei Food Processing.
Na huyu huku ndio Proches.
Na
Sawa. Namba yako naye?
0716 450 155.
Huyu naona hayupo hapa. Proches Betty 0716610640 Chachandu. Mungu awabariki. Huku napo kuna nini?
Hello.
Ulikuwa unafanyaje kule shosta?
Nilikuwa naeka banana kwa ajili ya ku display.
Haya, tuambie kuna nini? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rara kutoka Rara's Flavor.
Rala.
Yes, Rara.
Rara.
Kutoka Rara's Flavor. Sisi ni watengenezaji, wasambazaji na wauzaji wa viungo vya chakula. Sisi Rara's Flavor tumebase sana katika viungo vibichi. Tunajihusisha zaidi na vitunguu saumu. Sisi tumekipa thamani zaidi kitunguu saumu. Kile kitunguu saumu ambacho wewe mtumiaji unakitambua, sisi tumekithamini zaidi. Ambapo ukija Rara's Flavor unapata vitunguu saumu vya aina tatu. Unapata kuna kitunguu saumu cha peke yake hapa, kuna kitunguu saumu kimechanganywa na tangawizi. Hii chupa hapa hii ni kitunguu saumu kiko mix na tangawizi, alafu hii ni kitunguu saumu kiko mix na kotimir ama majani ya giligilani. Hivi vyote ni viungo vya chakula ama pia unaweza kutumia kama tiba. Tunafahamu wote kitunguu saumu ni dawa, eh? Yes. Kwa hiyo sisi unaweza kutokana na hizo aina tatu unaweza kupata kwa ajili ya tiba, pia unaweza kupata katika mapishi tofauti tofauti, na pia sisi ni wavuvi. Hapa unaongea na mvuvi kutoka Ziwa Victoria. Kwetu sisi utapata dagaa wa kukaanga walio tayari.
Navua wewe.
Yes, nina mitumbwi. Kwa hiyo huwa naenda visiwani kanda ya ziwa, tunavua dagaa wengi utakao wewe, kuanzia package ndogo kabisa mpaka magunia.
Magunia. Haya, namba.
Sisi Rara's Flavor tunapatikana Instagram kama Rara's Flavor ama kwa mawasiliano 0715 19 19 74. Karibu sana.
Karibu Rara. Kutane na dagaa na madambu dambu mavitunguu saumu sijui ya nne, ya aina nne. Vitunguu saumu unaweza kuona kichefuchefu nini, lakini ukigonga hapo kitunguu saumu, yani ujisikii kichefuchefu wala nini. Rara mnatisha. Bi mkubwa, nikusalimie kwa lugha gani?
B. Kwa lugha ya Kisukuma,
Mwangaruka mama.
Mwangaloko Lemola.
Oh, nimeweza baba yake. Unaitwa nani?
Naitwa Dinasara Sami, ninatokea kampuni ya Didados Food Production and Supply. Tuko Mwanza, lakini pia tuna ajenti wetu Kigamboni, Dar es Salaam.
Natengeneza nini na nini?
Sisi tunajihusisha na kusindika chakula kwa kuongeza thamani ya chakula. Tunazo bidhaa za unga wa mbegu za maboga, tuna unga wa lishe, tuna unga wa viazi lishe, lakini tuna unga wa ngano isiyokobolewa. Tunao ufuta, tuna karanga, tuna korosho pamoja na uyoga poli.
Safi, naam.
Chakula chetu ni chakula lakini ni dawa, kwa sababu zinazuia na kukinga maradhi mbalimbali, kwa mfano saratani, kisukari, magonjwa ya ini, moyo pamoja na vidonda vya tumbo.
Tutajie namba mama, una bidhaa nyingi sana.
Namba yangu ni 0788 070840. Hii unaipata hata WhatsApp.
Safi. Bi mkubwa anakuambia unaipata hadi WhatsApp. Sio unakula tu tumbo linajaa kama pipa, bali unakula kwa tiba. Chakula tiba iko hapo.
Nikija asubuhi kwenye Sabasaba huwa nagonga chai hapo, wanauza chai safi kabisa. Niambie unaitwa nani? Maana kila siku nikinunua na sepa zangu. Unaitwa nani?
Kaka, mimi naitwa Dominic.
Dominic, hiyo chai na nini na nini?
Bwana, sisi chai ina viungo tofauti. Hii chai unayoonjaga ina karafuu, ina iliki, ina pilipili manga, ina tangawizi na mdalasini.
Nimewahi kunywa chai ya aina hiyo, lakini hii ni tofauti. Na mara nyingi naona yule dada anasambaza kwenye sehemu tofauti. Kwa nini ni tofauti hii chai hii?
Ni tofauti kwa kuwa namna ya kuandaa na unachaguaje viungo. Na sisi chai tu tuna chai, sisi kampuni yetu Chai Africa, lakini tuna chai Afrika aina tano. Hiyo umekunywa tu moja, lakini tuna chai zingine kwa sababu sisi tunataka mteja apate ladha lakini pia apate faida katika mwili. Kwa kila chai ina ladha yake na faida yake katika mwili.
Hebu nionjeshe kwanza, mimi chai siwezi kuondoka bila kuonja chai hapa. Shosti, nitakuja kwako. Kwa hiyo chai yenu mnauza shilingi ngapi kile kikopo?
Bwana, kile kikombe ni shilingi 500, lakini kikubwa sana sisi viungo. Si viungo hivi unavipata Dar es Salaam kote kwa mawakala tofauti na kwenye supermarket tofauti. Uliza tu Chai Africa. Hiki kiungo utakipata kwa bei ya shilingi 5,000 na hutalaumu, hutajilaumu kwa
Hiyo kweli hautalaumu. Hii ni ya kuonjesha, alafu kuna ile ya kuuziwa ya 500 kwenye kikombe kile tofauti kidogo. Hebu onyeshe kile kikombe cha 500 ama vimeenda na yule dada. Vimeenda na yule dada. Namba za simu taja mzee.
Bwana, namba ya simu zetu ni 0769 68 22 92, 0769 68 28 92. Asante.
Shukrani sana. Huku naendelea kupiga chai. Na hii chai unakunywa wakati wote. Si mchana, asubuhi wala jioni. Saa yoyote unapiga chai hapa inakuwa fresh kabisa. Unaitwa nani bi mkubwa? Niambie una
Ninaitwa Atupelile Nehemia, nina product za mlonge. Nimekuja banda la Sabasaba la wanawake TWCC, nimekuletea unga wa mlonge, mbegu za mlonge. Unga wa mlonge ni huu hapa. Mlonge ni lishe, ni kinga, ni tiba. Unaweza ukachanganya kwenye chai kama hapo mtangazaji unavyokunywa chai, unatia chai mlonge kijiko chako kimoja kile cha chai unaweka. Pia tumeweza kuongeza thamani katika mlonge, tuna mbegu za mlonge ambazo tunakamua tunapata mafuta.
mlonge kwenye chai inakuwa sukari ama nini?
Hiyo kwenye chai unaweka kwa ajili ya kurekebisha mfumo mzima wa kwako wa mwili wako, maana tunajenga vitu vingi sana katika mwili, maana mlonge unatibu zaidi ya magonjwa 300 katika mwili wa binadamu.
Hataja namba.
Namba zangu ni 0713607408. Tunapatikana Upanga Scout. Karibuni sana, mtumie bidhaa za mlonge kwa ajili ya kulinda afya.
Safi. Hapa pana huduma gani? Jitambulishe.
Naitwa Zaudia Dadi na nauza bidhaa tofauti tofauti za bakery.
Unauza nini?
Mimi natambulika kama Dibet Investment. Napatikana Madale, Kigamboni, na bidhaa kama korosho
Unapatikana Madale na Kigamboni ama Madale Kigamboni?
Madale na Kigamboni napatikana pia. Na bidhaa korosho. Hii korosho ni mzuri kwa afya, inasaidia kulinda afya yako, pia inaongeza akili kwa watoto. Pia na biskuti. Hii biskuti imetengenezwa kwa tangawizi kwa sababu inasaidia digestion.
Na sambusa pia.
Na sambusa pia tunazo. Tuna sambusa fresh za 500 500. Tuna peanut butter ambayo inatusaidia pia katika afya zetu. Tuache kutumia mafuta ya korie.
Mkate hapa.
Tuna mkate. Huu mkate ni fresh, pia tunatengeneza mkate wa brown kwa ajili ya afya zetu ziwe bora, ziweze kuboreka. Pia tuna asali. Tuna asali ambayo asali ni bidhaa bora kwa ajili ya afya zetu.
Safi. Wewe pia una bidhaa nyingi sana. Taja namba ya simu.
0718 278 600. Karibuni sana.
Asante sana. Na ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye banda hili la wafanyabiashara wanawake TWCC, Tanzania Women Chambers of Commerce. Bila shaka utakuwa umefurahia banda hili, unaweza ukaja muda wowote, saa yoyote, ukaja ukakutana na bidhaa mbalimbali kipindi hiki cha Sabasaba. Nishukuru Mungu kwa kuonja bidhaa zao mbalimbali na nyingine nitarudi kununua. Mambo ni mazuri kabisa. Ukija huku kuna kila kitu. Unaweza ukatoka na nionje na juisi nitachukua baadaye. Tumbo leo naona kama litavurugika hivi. Ngoja kwanza nipate break hivi. Endelea kufuatilia Gangana Info Channel. Mungu awabariki wafanya biashara na atubariki na sisi pia. Asante.
Gangana's Info Channel.